Inaleta matunda mema juu ya maisha yetu. Sifa inaachilia baraka, inaachilia kufunguliwa. Yani unajua, tunapomsifu Mungu kuna vitu vinaachiliwa kwetu, vifungo vile vinaachia. Kumbuka Paulo na Sila walifungwa gerezani, lakini siri ambayo iliwatoa pale gerezani ni sifa. Bwana asifiwe. Paulo na Sila walifungwa gerezani, lakini siri ya kumsifu Mungu na kumtukuza kwa matendo yake makuu, Mungu aliachilia kufunguliwa, wakafunguliwa gerezani, wakatoka. Kwa hiyo nikwambie kwamba kuna wakati mwingine kuna vifungo vinafunga vile ambavyo unatarajia kuvipokea, lakini ukisifu kwa moyo katika roho na kweli kumtukuza Mungu, kuna mambo yanaachiliwa kwako. Shangilia Bwana Yesu. Kwa hiyo tunaona kwamba kusifu kuna wapasa wanyofu wa mioyo. Wewe ni mnyofu wa moyo, una sehemu ya kumsifu Mungu. Una wakati mzuri, mara nyingine ingia kwenye sifa tu kama kuna tatizo, Bwana anaenda kuliondoa hilo tatizo. Oh, haleluya! Katika kusifu Mungu anashuka, anaangalia nini unahitaji katika maisha yako, hata kama hujaomba. Ile sifa inapomgusa Mungu, Mungu anaangalia mahitaji yako, anaenda kukutimilizia. Kwa hiyo tunaposifu, tunasifu tukijua kwamba tunamsifu yeye ambaye aliyeziumba mbingu na nchi na aliye katika yote katika yote, yeye aachiliaye baraka zetu tunayemsifu. Tunaposifu ni sehemu ya Mungu kabisa iliyo nimpazie nani? Akaangalia hakuna mwingine ambaye anastahili kupaziwa sauti yake zaidi ya Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Ndio maana mahali pengine anasema kwamba nitayainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Ukatika Bwana aliyeziumba mbingu na nchi na vitu vyote vilivyomo. Yeye akakaa chini, Daudi akaona vyema kumuinua Mungu na kumtukuza Mungu, kwa sababu Mungu ni katika yote, katika yote. Anayestahili kusifiwa ni yeye peke yake. Hata kama tunakanyaga kwenye ardhi, tunamsifu Mungu. Asante Mungu kwa sababu umeiumba ardhi, tunaikanyaga kila siku, lakini haiishi. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Mungu wetu ana mapana mengi ya kumsifu. Una uwanja mkubwa wa kumsifu Mungu juu ya maisha yako. Kama watu wa dunia wanapenda kusifiana.